Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapo kuwekea. Dar es Salaam Young Africa leo anatupa karata yake katika mchezo wa 8 msimu huu dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao unapigwa katika dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Singida Black Star tayari amecheza michezo 8, amefunga mabao 13 na kufungwa mabao 3, huku Dar es Salaam Young Africa akishikilia nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 7 na kufunga mabao 12, hajaruhusu bao lolote katika michezo hiyo 7, na leo anacheza mchezo wake wa 8 dhidi ya Singida Black Star ambao ni kinara katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu huu, ambao wamecheza michezo 8 ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo ni mchezo mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni mchezo mgumu kwa Singida Black Star ambao nao wanahitaji alama tatu muhimu ili waweze kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, na Dar es Salaam Young Africans anazitaka alama hizi tatu muhimu ili kuweka mazingira sawa ya kutetea taji lake la Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo kocha Miguel Angel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, ameona isiwe tabu, amefanya mabadiliko katika kikosi ambacho kinaenda kuanza leo, kikosi cha wanaume 11 ambao watavuja jasho kwa ajili ya nembo ya Dar es Salaam Young Africans na kwa ajili ya kusaka alama tatu muhimu katika mchezo huu mgumu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Golini yupo Djigui Diarra, goalkeeper pendwa ambaye alikosekana katika mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union uliopigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Hivyo Djigui Diarra yupo langoni leo kwa ajili ya kuanza na kuweza kuzuia hatari zote ambazo zitatengenezwa na klabu ya Singida Black Star. Nambari 2 yupo Yao Atola Kwasi, nambari 3 beki wa kushoto Chadrack Boka, nambari 4 yupo Dickson Job ambaye naye amekuwa na mwendelezo mzuri na Ibrahim Bacca akicheza nambari 5, ambao wote hawa wawili wamefanya vyema katika michezo ambayo wameitumikia jezi ya Dar es Salaam Young Africa. Back four ambayo imeundwa na Yao Atola Kwasi, Chadrack Boka, Dickson Job lakini pia na Ibrahim Bacca kuhakikisha wanakaba kwelikweli kuwavuruga washambuliaji wa Singida Black Star maarufu Tchakei Elvi Kilupia ambao wamekuwa wasumbufu kwelikweli, Ayubu Ruben Lianga ambao wote hao wanashambulia kwelikweli na wamekuwa ni wachezaji wenye mwendelezo mzuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Hivyo Dar es Salaam Young Africa back four yao ina kazi ya kufanya kwa ajili ya kuwakaba vilivyo wachezaji hao hatari kwelikweli wa kikosi cha Singida Black Star. Nambari 6 yupo Zetanki Ardi Aucho kuhakikisha anakaba kwelikweli kuvuruga mipango ya timu pinzani Black Star. Lakini pia nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri tangu ajiunge na Dar es Salaam Young Africa, amekuwa akifanya vema kwelikweli. Nambari 8 kaanza Duke Abuya ambaye usajili wake ulikuwa mzuri kwelikweli na alitoka Singida Black Star. Hivyo Duke Abuya anakutana na waajiri wake wa zamani, kaanzishwa leo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya Singida Black Star. Nambari 9 kaanza Clement Mzize kuhakikisha anafunga na kutengenezewa nafasi, huku nambari 10 akianza Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kuweza kutengeneza nafasi pale mbele kwa pasia akina Mzize na kuweza kupata bao na kupata chochote kitu katika mchezo huu muhimu wa Dar es Salaam Young Africa. Nambari 11 akamaliza Clatous Chota Chama ambaye anatokea nambari 11 huko kuhakikisha anafanya vema kule mbele na kutengeneza mashambulizi, lakini pia na kupiga krosi za kuweza kuzalisha mabao. Kikosi kwa haraka haraka, golini yupo Djigui Diarra, nambari 2 yupo Yao Atola Kwasi, nambari 3 Chadrack Boka, nambari 4 yupo Dickson Job, nambari 5 yupo Ibrahim Bacca, nambari 6 yupo Adi Aucho, nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 yupo Duke Abuya, nambari 9 yupo Clement Mzize, nambari 10 yupo The Magician Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 akimaliza Clatous Chota Chama. Hawa ni wanajeshi 11 ambao wataenda kuipambania jezi ya Dar es Salaam Young Africa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC dhidi ya Singida Black Star ambaye anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, Dar es Salaam Young Africa ikiwa nafasi ya pili ikiwa imecheza michezo 7 na kufunga mabao 12, hawajaruhusu bao lolote. Nini maoni yako kwa kikosi hiki kinachoanza leo dhidi ya Singida Black Star? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi ni kuombe bonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.